Apotee?
Ndiyo.
Kivipi?
Yaani kama mtu angejitokeza akasema kwamba yuko tayari kwa gharama yoyote ile kumuua huyu jamaa, mimi ningegharamika kwa namna yoyote ile, ili mradi tu jamaa afe.
We shemeji wewe, ina maana umekuwa na roho mbaya kiasi hicho eh? Umekuwa na roho mbaya kiasi hicho mpaka unamwombea mwenzio atoke katika macho haya ya dunia kweli? Umekuwa na roho mbaya sana wewe. Ina maana ndio umefikia hatua ya kumwombea mabaya rafiki yako kiasi hicho?
Ina maana umeridhika nayo yote anayokufanyia. Mimi naumia shemeji ndani ya nafsi yangu kwa sababu nakupenda.
Ina maana wewe upendo wako wewe ndio unasababisha kwamba mimi mume wangu aoe, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie, siko tayari kuona mtu yoyote anamdhuru mume wangu. Aidha mtu yoyote anakuja katika uwanja ule wa mume wangu eti anakuja kufanya kitu chochote cha kumhusu mume wangu, na siko tayari kuona mume wangu anatoweka. Yaani mimi baadaye nije nizae mtoto aje niulize maswali nini, mwanzo kumwambia mara oh, kalikwenda kakarudi baba yako hivi na hivi, we yatima kweli? Siko tayari. Mshenzi wewe.
Jennifer, mpenzi.
Hivi mume wangu kaacha pombe kweli au ananitania? Maana mume wangu kwa pombe ni kama pete na kidole. Ngoja nimwekee akinywa, najua ananidanganya.
Ha? Kitu gani tena hicho niache hapa nje? Nini? Gani? Hii si pombe. Nani kaweka hapa hii pombe? Nani kaweka pombe? Tena. Mama Suzana. Mama Suzana. Baba mtoka nje mara moja baba.
Abe mume wangu.
Bila ya salamu, kitu gani hichi?
Pombe.
Mama Suzana. Nishakueleza nini mke wangu? Juzi juzi tu hapa nimekueleza na mwanao Suzana. Mimi habari za pombe mke wangu nimeshaokoka. Na sitaki kabisa yani kujisikia maishani kwangu. Leo unaniletea kitu kama hichi hapa.
Mume wangu, najua ni mpenzi wa mambo haya, ndio maana nikaamua nikuletee.
Mama Suzana. Hebu upende mabadiliko yangu. Hebu kumbuka maisha niliyokuwa naishi ya pombe. Angalia sasa hivi nyumba yangu hapa nimeweka mabadiliko. Tulikuwa tunafungia bati. Sasa nimeweka mlango hapa. Au si kama ni faraja? Nisikilize kwa umakini. Siku hii nimekusamehe. Na Jumapili ijayo kanisani wote.
Kimwe, naenda kanisani. Mimi unipeleke kanisani.
Mpenzi, nina furaha sana yani kila nikiwa na yeye kama hivi roho yangu yote ni kwatu kwatu kwatu.
Kweli
Serious nakwambia kwako. Sijui hata nifanye nini. Nahisi kama kumuoa Wanje nilikosea
kabisa
kabisa yani. Unajua bwana, katika haya maisha kuna mambo mengi shemeji yangu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunapaswa kuishi uweze. Vipi ndugu yangu?
Kuna kitu gani hapa kinaendelea? Mbona nimekuta mmeshikana mikono, alafu baada ya kuniona mnaachia mikono?
Hapana mume wangu. Mimi tulikuwa tunasalimiana tu na shemeji. Kwani mimi kuna kubaya kusalimiana mimi na shemeji?
Ndio kusalimiana mmeshikana mikono?
Inaonekana kuna connection fulani mnazungumza.
Hivi ndugu yangu, maana hapa umetukuta mimi na shemeji tulikuwa hakuna chochote kile, ilikuwa ni nani tu hapa, ni salamu. Baada ya hapo kila mmoja aende zake.
Mume wangu, yaani wewe umekuwa kushikana tu hivi mikono na shemeji? Mbona mimi nilikuta umekumbatiana na Wanje na haikuniuma? Hebu hata kuwa na roho ndogo kiasi hicho bwana.
Kwa ndio kusema unalipiza kisasi au vipi?
Sio kwamba tunalipiza kisasi. Kwani shida iko wapi? Hebu acha kuwa na wivu bwana. Kama sivyo hutaki mimi nisalimiane na watu. Unanifungia ndani. Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo unajua nikiwatazama macho yenu yanaonekana yana hofu, inaonekana kitu mnachokifanya hamna uhakika nacho, yaani tuseme kwamba mna wasiwasi nacho.
Kama naona sasa mimi kutembea imekuwa ni kazi, basi unanifungia ndani. Shemeji, baadaye.
Ndugu yangu usijali, mimi na shemeji hamna chochote kile kinachoendelea.
Basi hamna shida, hata usiwaze. Panapo mema linatokea jema na palipo baya huwa litatokea baya. Kwa mimi sina shaka na hilo.
Kweli kabisa.
Sawa, mimi naelekea juu hivi mara moja kwenye bao. Sasa sijui tunaongozana au vipi?
Hamna, nilikuwa naenda huku chini kwanza mara moja, maana kidogo kuna nani, kuna sehemu ambayo nilitakiwa nikafanye kidogo, sijafanya chochote.
Basi hamna shida, mimi ngoja nifike kwenye bao kwanza.
Haya, poa.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Nimefurahi nimekukuta. Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Zungumza tu Wanje. Sasa hivi umeshanikuta. Sasa mbona unajikanyaga kanyaga?
Rafiki yangu Jennifer. Nilitaka kuongea na wewe. Nilikukosea sana. Kama mwanadamu nimetambua makosa yangu. Nikaona sio vyema nikae. Nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe rafiki yangu. Sikudhamiria.
Wanje, wala hata usiwe na wasiwasi. Tena usiwe na shaka kabisa. Mimi mbona nimesha kusamehe? Kwa sababu nilikuja kuchunguza katika hichi kijiji. Nikagundua hata hauna makosa. Kwa mimi ndio maana uliona mimi sina kinyongo chochote kwenye moyo wangu. Yaani muda nishakusamehe. Sina hata kinyongo na wewe. Kwa kuwa na amani rafiki yangu. Mimi nishakusamehe.
Umejua mpaka najisikia aibu kwa makosa niliyokufanyia. Sio rahisi kunisamehe. Kweli umenisamehe Jennifer?
Sikia nikwambie Wanje. Mimi nimeshakusamehe. Nisipokusamehe wewe nitamsamehe nani? Alafu kumbuka kwamba mimi ni binadamu. Ipo siku na mimi nitaenda sehemu nimekosea, nitaenda kuomba msamaha. Sitosamehewa, nitajisikiaje katika moyo wangu? Kwa ondoa wasiwasi. Mimi nimeshakusamehe muda kabisa. Alafu kingine nikukumbushe. Sasa utoke hapa usirudi. Huo unakuja tena kunitembelea. Maana hizo siku ngapi tu tuna ugomvi, hauji hata kwangu. Najisikia moyo wangu na huzuni.
Usijali rafiki yangu, nitakuja. Aya, mimi nikuache.
Basi kwa mimi na wewe tena, maana nilikuwa nataka nipike pike hapa, mume wangu muda sio mrefu anafika. Aya, asante. Aya, poa. Mti rafiki yangu, naomba unisamee. Yaani mimi nikusamee wewe, haitokaa ikawezekana. Wewe ulidipu, mimi nikapiga. Chezea mie wewe.
Sasa tumefika kwenye himaya ya mganga Kiza.
Ndio mkuu.
Inatakiwa tujigawe mafungu mawili. Babu Kicheko.
Naam mkuu.
Wewe utafuata hazina.
Sawa mkuu.
Mliobaki baki hapa hapa tumzubaishe mganga Kiza.
Sawa mkuu.
Kiza, ulijifanya mjanja sana na kusikitikia sana.
Niliwaambia cheni kunifuatilia, tena nikawakataza msije kwenye himaya yangu. Sasa leo nitaenda kuonyesha hicho mtoka kanga manyoya yake, na tena leo nitaenda kuombua wanakijiji wote waweze kuwafahamu nyinyi kina nani. Nani alipita katika anga yangu?
Mganga Kiza, nilikwambia usishindane na mimi. Mimi ndio gwiji katika kijiji hiki.
Mkuu, nimekuja mkuu, nimefyatuka kama ususi. We mzee, leta hiyo hazina katika mikono yangu. Chukua, chukua. Ulambi unga mkuu, chukua hazina. Nasema hivi, leta hiyo hazina katika mikono yangu.
Unasemaje wewe?
Leta hiyo hazina katika mikono yangu. Kula hiyo baba, kula hiyo. Kula chuma hiyo baba, kula chuma hiyo. Ulinitesa sana mkuu. Huyu aliniambia kwamba atanivisha busha. Sasa hivi hana kitu chochote, amekuwa kama zombi. Mkuu, nimjambie? Nimjambie?
Wewe hujaacha wewe ujinga tu.
Samani mkuu, ni furaha mkuu.
Huyu tunamwacha hapa hapa kama jinsi alivyo. Kwa sasa hana lolote.
Na kingine mkuu, sasa hivi tutakuwa tunawanga vizuri mademu wazuri, tutakuwa tunawapelekea moto. Na tunaanza kumwangia huyu huyu.
Tuondoke.
Ndio mganga Kiza, nimeitika wito.
Unakumbuka awali nilikwambia usimwamini mtu yoyote yule katika hii dunia?
Ah, ndio nakumbuka mganga Kiza.
Naiona nyota yako ni nyeusi. Naiona nyota yako kwa sasa, naliona tuta.
Tuta? Una maana gani mganga? Pole. Una maana gani mganga Kiza?
Kwenye nyota yako naliona kaburi.
Kaburi? Mbona naenda mafumbo mganga Kiza? Hebu niambie, niweke wazi tu nielewe.
Adui zako walikuja na wamenishinda nguvu. Usipokuwa makini utakufa.
Mganga Kiza, sasa nakufa kwa nini? Na wakina nani watakaoniua?
Una maadui wawili.
Wakina nani hao? Pole mganga.
Mmoja unalala naye na mwingine unashinda naye.
Mmoja analala naye, mwingine anashinda naye. Unamaanisha nani na nani?
Mmoja ni mke wako na adui yako wa pili ni rafiki yako, namaanisha Mayongo.
Mganga, mimi nadhani utakuwa umetazama vibaya. Mke wangu tena kuwa adui yangu au Mayungo rafiki yangu wa karibu ndo adui yangu mganga? Hapa au utakuwa umeangalia vibaya mganga. Mke wangu kama unavyojua mke wangu hawezi. Na Mayungo ni rafiki yangu wa karibu sana.
Uwezo, nimekusaidia mambo mengi sana, na katika vijana ambao nawaamini nilitolea nguvu zangu zote kuwalinda, ni wewe hapa. Kuwa makini sana, usipokuwa makini muda si mrefu naona nyumbani kwako kuna watu wengi sana, watu waliojaa na majonzi na wengine wakilia kinafiki.
Na maana mganga Kiza mimi nitakufa? Hapana mganga Kiza, naomba unisaidie. Kama kuna kitu cha kunisaidia naomba unisaidie mganga.
Kwa sasa sina nguvu yoyote, ndio maana ukiangalia hapa vitu vingi sana nimenyang'anywa. 80% ya nguvu zangu zote nimenyang'anywa na maadui zako. Ndio maana nimekwambia kama kuna mtu au mtaalamu mwingine anaweza kukusaidia, unaweza ukaenda, ila mimi siwezi kukusaidia tena.
Pole. Pole. Pole mganga Kiza. Pole mganga Kiza.
Unaweza ukaenda.
Mke wangu, mwaka huu tumepata mahindi.
Baba, na jinsi Mungu alivyotusaidia.
Yeah.
Mungu ni mwema na hali ya mvua ilivyokuwepo. Kwa kweli imejitahidi.
Hiyo umekosea. Mpaka unga unaisha mke wangu kweli. No.
Wewe naye majukumu ya wanawake huyu ajui. Kisamfu mimi, msusa mimi, tumbaku inanitaka nini hivyo. Kwa najikuta mimi nasahau.
Mke wangu, maana unaongea sana. Haya bwana.
Wewe tupukuchue tu.
Sababisha nisiende kunywa kahawa.
Utaenda. Hapa si haraka haraka tu tayari tunamaliza.
Ori hapo.
Baba.
Karibu baba.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu tuko mwanangu.
Shikamoo baba.
Wow.
Shikamoo.
Karibu marhaba baba, ujambo?
Kakiti.
Jambo, habari.
Za huko. Hebu
Kakiti ukae baba.
Asante.
Bwana.
umefikia pazuri baba.
Naona unasoma mahindi hapa.
Ka ugali.
Baba. Sio leo tulikuwa tunakusema sana, huyu kijana siku mbili hizi hajaja hapa mpaka tukawa tunaulizana hapa. Maana sio kawaida yako mwanangu.
Ni kweli.
Yaani hii dunia iacheni tu dunia.
Dunia imekuwa nini mwanangu?
Yaani huo mguu mnauona imetokea kwa mganga Kiza. Mganga Kiza anaumwa, yaani yuko hoi.
Mganga Kiza anaumwa? Anaumwa nini huyu Mganga Kiza?
Unajua mimi nilikuwepo nyumbani, kaagizwa mtu kuja kunifuata, na yeye mganga Kiza ananiita. Mimi nikatoka moja paka pili paka kwa mganga Kiza. Nimemkuta mganga Kiza yuko hoi.
Au mizimu.
Yaani hapana, sio mizimu yake wala nini.
Ni nini sasa kumbe?
Amechoniambia ni kwamba wale maadui zetu wamemshinda nguvu. Na kingine amesema hatakuwa na uwezo wa kutusaidia tena. Yaani kiukweli Ukimuona mganga Kiza utamuonea huruma.
Mungu wangu.
Kwa hiyo wale wabaya wetu sasa hivi wana nguvu zaidi yake, na amechoniambia sasa sijui ni kwa sababu ya kuchanganyikiwa kwake kwamba mimi wabaya wangu ni watu wawili. Hapo ni rafiki yangu Mayongo na mke wangu Jenifa.
Mayongo huyu unayemjua mimi?
Hata mimi nashangaa mama.
Huyu rafiki yako.
Huyu huyu Mayongo na pia na mke wangu Jenifa. Hasielewi hapo si ikoje.
Lakini kwa nini kuhusu mke wako?
Mama, nachokwambia mimi sielewi. Ndio maana nahisi labda kutokana na ule ugonjwa alionao utakuwa umemchanganya.
Na katika mtu tuliokuwa tunamtegemea ni mganga Kiza. Yaani hapa mpaka nawaza kabisa. Sisi tufanye nini?
Kwa hivyo kwa maelezo yake alisema kwamba kama kuna sehemu nyingine ya kwa waganga wengine, twende kwa waganga wengine. Na kama unavyotambua waganga wa sasa hivi walivyo wengi waongo. Utaenda kwa mganga gani sasa hivi ambaye atakayekuwa yuko sawa, atakayetusaidia matatizo utakapopata?
Lakini mimi hapo ninawaza.
Wazo gani hilo mama?
Kwa nini tusimrudie Mungu kwa muda huu?
Sasa mama, sina ulokole wapi na wapi mama. Unajua tunalima tumbaku kabisa. Tuanze tena kuanza kuna nini, kuanza kwenda kwenye ibada, kwenye fanyaje, tuache kilimo cha tumbaku. Mimi naona bado tuangalie njia nyingine.
Mwanangu uwezo. Mimi na mama yako ni mwili mmoja. Kiongea kitu wewe uko sahihi. Mimi naona tumuunge mkono. Turudi kwa Mungu. Hamna shida.
Basi sawa, kwa sababu wenyewe ni wazazi wangu na nyinyi ndio taa yangu. Naamini nimechokizungumza ni kitu chema ambacho kinaweza kikatuongoza. Lakini mnamaanisha twende kwa mchungaji Danieli au kuna mchungaji mwingine ambaye tunaweza tukaenda? Sasa mimi naende nyumbani kwa sababu kichwa changu kishavurugika kabisa. Kwa nikapumzike.
Mama yako anadandaa hapa baba.
Ah, asante sana. Nashukuru.
Wewe kula baba.
Ah, bwana, asante sana mama. Haya baba.
Haya baba.
Haya sawa sawa.
Haya.
Ah, baba. Tunashukuru sana mchungaji kwa kuitika wito wetu. Tukaona vema tukuite mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Tukaona mimi na familia yangu turudi kwa Mungu baba.
Oh, haleluya. Mumechagua fungu lililo jema. Na kwa kuwa mumeonelea hili ni sahihi katika maisha yenu, basi nami nitakwenda kumuomba Mungu ili kusudi mbaki mikono salama.
Amina mchungaji.
Amina baba.
Amen.
Amina mchungaji.